WARDROBE. WARDROBE.
Well, it's time kuangalia wardrobe za celebrities wetu, ni namna gani wanavaa, namna gani wanazingatia mitupio, lakini namna gani ambavyo wanahakikisha wao wanatuinspire sisi kwenye industry nzima ya fashion. Sasa leo naomba nimuangalie mwanamke ambaye katika upande wa wasanii ama mastaa kwa hapa Tanzania anapaswa kuwa mfano wa kuigwa, kwa sababu cha kwanza amewekeza kwenye fashion, lakini cha pili anajua ni kitu gani anavaa na anavaa akiwa anakwenda wapi, na cha tatu kwa wale wanawake ambao wametoka kujifungua wanaweza wakatumia mfano wa huyu mwanamke, kwa sababu ameweza kurudisha mwili wake vizuri kabisa baada ya kujifungua, na ukimwangalia ni mwanamke ambaye bado ana mvuto na kuonekana kama vile hajazaa. Namzungumzia.
The African Princess. Eti nilie mara ninune kisa kuachwa.
Sasa nikiangalia wardrobe yake, cha kwanza naomba nianzie kwenye casual look ambapo anakuwa labda ana shoot video, anasafiri au amealikwa kwenye casual outings za hapa na pale. Amekuwa akizingatia sana na kujua ni kitu gani ambacho anahitaji kuvaa. Nikizungumzia huu wimbo ambao amefanya na Maua Sama, dress code alizovaa ndani ya ile video, they're perfectly well and good. Hapa natizama dress code ambayo amevaa kisketi fulani hivi black, kina white, kina koti ambalo lina black and white, kina top ambayo imedesainiwa mikono fulani kama ndo iko eneo la kifua, lakini chini ana kiatu fulani hivi, buti fulani, very smart and very classic. Yani nikwambie Nandy, ukimshirikisha kwenye wimbo wako, zingatia namna gani unavaa, kwa sababu hakuna namna ambayo atakuangusha linapokuja swala la yeye kuvaa kwenye hiyo video yako. Lakini baada ya hapo akaenda akavaa kagauni fulani hivi ya nyuma kana bow tie, alafu kumbele ni kigauni fulani decent ambacho hata ukiamua unapelekwa kwa mama mkwe unaweza ukaenda. Lakini kitu kingine, you always make sure makeup yako ni clean na iko on point. Recently, mwezi wa 7 huu ulioisha, uliposti picha ya kwako na ya mume wako ambayo ni Billnass kwa ajili ya kumtakia mume wako happy anniversary baada ya kuwepo kwenye miaka 2 ndani ya ndoa. So na mimi pia niwatakie happy anniversary. Outfit ambazo mlivaa zilikuwa collaborated vizuri sana. Mumeo alivaa blazer nyeupe, I mean suti nyeupe, ndani alikuwa na pull neck nyeusi, accessories kidogo. And kama swala la Billnass kunyoa upara ulimshauri wewe, basi umemshauri vizuri, kwa sababu tunajua vichwa vya wanaume na kipara lazima uangalie kichwa chake kimekaaje, sio unanyoa tu kipara. Nikija kwa Nandy, ulivaa gauni ya gold fulani, ukavaa a nude shoe, ukavaa na veil yako kichwani, ukataka kujirudishia ile theme fulani hivi ya bibi harusi. I don't have a problem with that kwa sababu ilikuwa anniversary. Shida yangu inakuja moja tu. Hapa hii gauni uliovaa, koseti yake iliyoshonwa ina transparent material. Nikisema transparent ni material ambayo yanaonyesha ndani. Na sisi wanawake tunapokujaga kwenye hizi nguo za shughuli usiku hapa na pale, huwa tunapenda kuvaa kibusta fulani ndani, kigodoro, katika kuongeza tu shape iwe na muonekano mzuri, kwa sababu hata designers wenyewe wanakwambia hii nguo ili kupendeze lazima uongeze ongeze hapo kanchi kamoja kwenye hips lako, kwenye kalio, na huwa tunaongeza na kigodoro. Shida inakuja, kwa nini umevaa kigodoro ndani cheusi alafu gauni yako lesi yake ni transparent? And haitoshi, hii lesi namna ambavyo imedesainiwa kwenye gauni imeweka V hapa mbele, sio direct V lakini ni around fulani kama ile ya yai. Kwa hiyo imeshuka inatuonyesha line ya ile tight ambayo umeivaa ndani, yani hichi kigodoro ni cheusi. Yani hapa inawezekana hukuona au inawezekana uliona ukasema hatutazingatia. Hapana, nikwambie tunazingatia. Ni mwendo wa kuzumu ili kuona hivi vitu. Kwa mimi ningeshauri ungevaa kigodoro ambacho ni kina rangi ya ngozi yako, zile transparent colors, yani rangi kama brown au exactly to mimic tone ya ngozi yako. Kwa hiyo next time unavovaa na kupendeza kama ambavyo umependeza, ukijijua unahitaji kuvaa kigodoro alafu hiyo corset imeshonwa na transparent, make sure unaepuka ili kosa la kigodoro chako kuja kuonekana baadaye, kwa sababu hapa ndo unatufanya tuweke alama ya question mark. Ni wewe, ni stylist, ni designer, Au ni nani alisahau kukukumbusha kwamba hicho kigodoro hakikupaswa kuonekana hapo kwenye hiyo nguo? But so far I think celebrities wengi sana wanapaswa kujifunza a sense of fashion kutoka kwenye wardrobe ya Nandy.